Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi, kumpa sifa na kumtukuza yeye Jalla Jalalu, mfalme wa siku ya malipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba amekaa katika nuru usiyoweza kusogelewa wala kukaribiwa na mwanadamu, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaheshima hata milele na milele. Amin. Sala na salamu na maamkuzi zimwendee na kumfikia kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Alhamdulillah, leo tuko katika mji wa Nyahururu. Kiniangalia nimevaa koti langu, ni kwamba kuna baridi nyingi katika mji huu wa Nyahururu. Alhamdulillah, katika hali ya kufika tumeweza kukutana na ndugu yetu mmoja ambaye kwamba ni mmojawapo katika watu ambao kwamba waliona nuru ya Uislamu na wakaweza kusilimu, na alikuwa ni mchungaji na atatueleza alikuwa ni mchungaji wa kanisa gani, na leo tumekutana naye katika ukumbi wa msikiti wa Nyahururu, na alhamdulillah ndapata kumwelekea na tuweze kuzungumza naye mambo mawili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina mimi najulikana kama Sheikh ABUBAKAR KOECH ama Koech Arap Tingisa, mimi ni Muislamu na alhamdulillah tumekutana Waislamu wote ni ndugu. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina ya kitambo nilikuwa naitwa Paulo, lakini sasa naitwa Mohamed Bashir.
Muhammad Bashir. Ulikuwa unaitwa Paulo, Paulo nani?
Paulo Bashia.
Paulo Bachia.
Nilikuwa naitwa Paulo Bashia, nikabadilisha nikaitwa Mohamed Bashir.
Muhammad Bashir. Unatoka sehemu gani ya Mlima Kenya?
Sasa kwetu mahali nimezaliwa ni mahali kunaitwa Laikipia na ni mahali tu nimelelewa.
Ndio.
Hata hospitali yenye nimezaliwa ni hapa tu Nyahururu.
Ndio.
Kwa hivyo nikiwa Nyahururu niko nyumbani.
Naam. Naam Bwana Bashir, umesema Bashir eh? Bashir, umesilimu mwaka gani?
Nimesilimu mwaka wa 2012.
Okay.
Na wakati nimesilimu, kwa sababu nilikuwa mchungaji wa kanisa ya Catholic, nilikuwa huko ndani, sikuwa nimehitimu kuwa father, nilikuwa na fanya fanya mambo huko ndani.
Ndio.
Mimi ni msomi kwa sababu kila kitu nikisoma nishati nijue maana yake, na kila kitu ambayo inaendanaga na utaratibu inakuwaga sawa, kwa sababu hakuna mahali utasema ulikosea na ile kitu ulifanya. Baada ya kusilimu mwaka wa 2012 nilipata masaibu ya kwanza, kwa sababu masaibu nilikaa kama kufukuzwa nyumbani, ikawa watu wote wako na shauku na mimi, na pia nikaona kusilimu ni nia ama ni imani ya mtu.
Ndio, kabla tujakwenda mbele sana bwana, unasema wewe ulikuwa ni mchungaji wa kanisa la Katoliki na ulikuwa na kanisa lako binafsi ama ulikuwa unashiriki katika makanisa mengine tu ya kawaida ambayo kwamba ni makanisa Makatoliki?
Kanisa ya Katoliki isipokuwa tu wewe ni father ama uwe chochote vile, unakuwaga chini ya parokia, chini ya majukumu ambayo umepewa, kama ni kazi umepewa huko.
Ndio.
Kwa hivyo sikuwa na kanisa yangu binafsi.
Okay. Sasa ndugu Muhammad sasa hivi ndio alichagua jina anaitwa ndugu Muhammad. Naam. Kabla ya kusilimu pengine nini ambacho kwamba kilikufanya ama kilichokuvutia wewe ili wewe kupata kusilimu ama kwa Muislamu?
Nimekuwa nikijiuliza maswali mingi kwa sababu nimesha kuwa nikipitia mahali nasikia mahubiri ya Kiislamu na Wakristo, ikawa kuna maswali ambayo huwa inaulizwa na inakosa majibu, na swali ikiulizwa ikose jibu, nishati upatie muda, kwa sababu nishati utafute jibu, kwa sababu hata wakati wewe mwenyewe unauliza swali pia wewe huna jibu.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati nilipouliza swali yenye nilikuwa nataka, swali yenye niliuliza, kwa sababu tunasemaga Isa Masihi ni Mungu na yeye ni katika miungu watatu, na hata tukihubiriwa tunaambiwa Mungu ni mmoja.
Ndio.
Nikienda nikitafuta katika ile kitabu ya kale hivi, ile Biblia ya kwanza, kuna mahali ilikuwa imewekwa, lakini hata kwa Catholic haitumiki kwa sababu kuna Biblia yao inaitwa Jerusalem Bible ambayo wanatumia. Sasa hiyo ni mambo ya kunakili mambo yao yenye wanataka, yenye wakulingana na ile kitu wanataka, lakini ni kando na ukweli uliopo, kwa sababu yale maadili ya Mungu ni kuwa ile kitabu ya Torati na Injili vile imenakiliwa na imekuwa katika ustandi, ni kitu ambayo inaeleweka, kwa sababu mambo ya Mungu hainaga shortcut.
Naam. Ndio.
Sasa vile niliuliza, kwa nini mnasema sisi tunaamini Yesu ni Mungu na mnasema kuna Mungu Baba na Mungu alizaa akazaa Yesu, Na sio kuzaa sijui Roho Mtakatifu yenyewe.
Ndio. Ndio. Mhm.
Hata hiyo mambo ukiangalia hata kwa Korani iko inatambulika ya Nabii Jibrili alikuja, lakini malaika Jibrili alikuja, hiyo mambo inatambulika, lakini katika ile kutafsiria ya kwamba Yesu kama Mungu ikawa sio hivyo.
Mhm. Yaani Malaika Jibril. Mhm.
Pili, mambo ya kanisa ni mambo ambayo ukiangalia kwa ustadi kiundani inakuwa na maswali mingi sana unaweza jiuliza, kwa sababu mimi kama ni afisa wa polisi, tuseme for example, niko na kitambulisho ya kazi ya kusema mimi ni afisa wa polisi, na wakati mimi nasema ni afisa wa polisi na niko na kile kitambulisho, nikienda kudhihirisha kazi yangu ni ya polisi, nafanya polisi, ikienda kufanyiwa uchunguzi ni sharti ionekane ya kwamba hiyo ndio kazi mimi nafanya. Tukirudi kwa maandiko ya Biblia, inasema Yesu aliambia wanafunzi wake namna hii ya kwamba ishara hizi mnaona nikifanya na miujiza zitaandamana na wenye waaminio.
Ndio, ndio. Mhm.
Ishara ya Yesu yenye alikuwa anafanya, alikuwa anatembea juu ya maji, alikuwa anafufua wafu, alikuwa anafanya mengi, na akawaambia mkiamini mtafanya makuu kuliko haya.
Mhm. Mhm.
Nikajiuliza, nikawauliza, sasa kwa sababu nyote mnaamini na maandiko ndiyo haya, kwa nini kusiwe na mtu ambaye atafufua wafu ama atatembea juu ya maji ama ataonyeshana ishara moja?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu hata maandiko inasema wakati Yesu alienda akawaambia atawatumania msaidizi.
Mhm.
Huyo Roho alikuja akiwa na ishara ya moto. Sasa mimi naona kwa kanisa hata wakisema Roho Mtakatifu hakuna ishara yote anakujaga nayo.
Mhm.
Hiyo ni shauku ya kwanza.
Mhm.
Na mimi wakati nilikaa wasiwasi katika ile imani, nikataka kujua mambo ya Korani, kama ni kisirisiri nataka kujua mambo ya Korani. Huwa Korani inatufundisha nini?
Mhm. Ndio, ndio.
Mambo ya Korani hakuna mahali inafundisha miujiza.
Mhm.
Mambo ya Korani hakuna mahali nasema ukifuata hii utakuwa unafufua watu ama unafanya hivi.
Mhm.
Na kujua maana ya Uislamu ndio kitu ya kwanza iliniweka moyo sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama hujui maana ya kitu hata kufuata ile kitu itakuwaga ni kazi bure.
Ndio.
Sasa hata mimi baadaye nikajiuliza nini maana ya Ukristo, kwa sababu nilijua kwanza maana ya Uislamu. Kuna kusilimu. Kusilimu sio vile watu wanafikiria. Kusilimu ni kunyenyekea. Na ukishanyenyekea unakuwaga katika ndani ya moyo umeamua kufuata. Na hii kitu unafuata ni Uislamu.
Mhm. Ndio, ndio.
Na sasa ndiposa uwe Muislamu unafuata Uislamu. Uislamu ni nini? Uislamu wengine wanasema it is peace. Lakini ukisoma kutoka Suratu Bakara, usome Suratu Maida, uende usome Suratu Jini, uangalie mpaka vile maroho inakaa, watu wakati hata Wakristo wanasema Mungu ni roho, hiyo kitu haifanani na hiyo.
Mhm.
Kwa sababu haki ya Mungu ni viumbe vyote ambavyo vimeumbwa na Mungu zinafaa kumkusudia na kunyenyekea na kufuata haki ambayo ni Mwenyezi Mungu amewaamrisha.
Naam, naam.
Sasa nikajua wakati mtu amesilimika na amekuwa anafuata Uislamu, ni neema ya Mwenyezi Mungu huwa tunafuata na tunatafuta. Kwa sababu tukisema tunafuata dini ya Uislamu, ni wengi sana wanaishi katika Uislamu na hakini hawajui maana ya Uislamu. Wakiulizwa maana ya Uislamu hawaelewi. Wakisema kusilimu, kwa sababu hata hawajui maana ya kusilimu, wanasema huyu mtu alisilimika, lakini kwa sababu hajui maana ama ile deep explanation ya kusilimu, anasema huyu mtu alifanya makosa kwa sababu alisilimu. Laiti kama angelijua maana ya kusilimu ni nini, hangekashifu hiyo kitendo ya kusilimu. Kwa sababu kusilimu sio katika dini. Kusilimu ni katika ile kunyenyekea na kuamua ya kuwa wewe utakuwa mfuasi katika haki ya Mungu. Katika hii dini yetu ya Uislamu, ndiposa watu waweze kuelewa. Hii dini ya Uislamu ukitaka kusoma na kuielewa ni uende utafsiri na ile lugha ambayo utajua. Na pia usiulize maswali kona kona ambayo watu wengi hata wenye hawajui hawatakuambia hawajui. Kwa sababu hata mambo ya Kikristo si kusema tuna mambo ya uongo yote. Kuna ukweli na uhakika katika Ukristo, lakini kuna mahali mambo inafika. Kwa sababu maana ya Ukristo, ukisema Kristo maana yake ni Mesia. Mesia yeye ni mtume. Ukisema wewe unafuata mtume, kama vile tunasema ashhadu ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, mahali tunaenda tunatabua mtume ni mtume. Hakuna mahali tunaenda sisi kama Waislamu tunachanganya mambo ya mtume na mambo ya Mungu.
Kwa sababu itikadi ya Mungu ni tufuate kadri kulingana na vile tumeelezwa tufuate, na hakuna mambo ingine tunaweza weka, kwa sababu baina ya yale mambo itakuwa ni mambo yetu ambayo itakuwa ni kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu.
Naam, shukran, asante sana. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu, alhamdulillah, leo nina bahati nzuri ya kukutana na ndugu Muhammad ambaye kwamba alikuwa ni mchungaji katika kanisa la Kikatoliki. Na ameelezea kilichomfanya yeye kusilimu ni baada ya kuona ukweli na haki na akaweza kusilimu. Sasa hivi ana miaka 10 katika Uislamu. Je, familia yako wengine pia bado ni Waislamu ama ni wewe peke yako?
Katika imani, katika Uislamu, familia hata watoto bado hawajasilimika, wamekuwa katika Ukristo.
Oho.
Na pia my wife mwenye nimeoa hajui kama ni awe Muislamu ama ni awe Mkristo, kwa sababu yeye anaonanga ndiposa uwe Muislamu ni sharti uvae zile buibui, na ukisha uvaa buibui ni sharti ujulikane wewe ni Muislamu. Lakini Uislamu sio mavazi, Uislamu ni roho. Wakati utaenda uibue hiyo, utoe shaka na ile kitu ambayo unajenga katika imani yako, haijalishi ni kitu gani, kwa sababu Mungu anatazama roho.
Ndio.
Mungu hatazami kwa mavazi kama hii kanzu tumevaa, kama vile tunaenda tukisema alhamdulillah, kama vile tunaenda tukisalimiana tukisema asalamu alaikum. Hiyo yote Mwenyezi Mungu ndio anaweka sahihi kusema hawa ni waja wangu, kwa sababu wanafuata sheria zangu na matumaini yangu, na mahali mimi niko na kusudi na wao hawaendi kinyume na aya zangu.
Asante sana. Kwa hivyo bado jamii yako bado hawajakubali kukufuata wewe katika imani ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo ni kumaanisha ni wewe peke yako uliyesilimu. Na baada ya kusilimu, je, wazazi, familia na majirani ambao kwamba walikuwa pengine unashiriki nao katika kanisa moja, je, walichukuliaje kusilimu kwako?
Katika hali ya kusilimu, kuelewa na kutambua ile kitu ya ina kusema ni kusilimu na katika ile imani. Unajua kuna hata Wakristo wako katika makanisa yao, lakini huyo mtu kulingana na vile ameamini katika ile imani yake, anaamini kulingana na ya kuwa ile kitu anaamini na anafanya, hakuna shaka na mambo ya Mungu mahali pale. Lakini mimi wakati nilikuja nikajua mambo ya Mungu ni tofauti na matamanio ya binadamu, ikawa ile imani niilinde kama mtoto aliye ndani ya tumbo.
Naam.
Ile imani ni shati imezaliwa, wakati imezaliwa na shati mtoto wakati ile manii inaingia ndani ya mwanamke inakuwaga mtoto ameshafomiwa. Na ni shati umpatie muda diposa iwe na mtoto afike kiwango ya kuzaliwa. Sasa hiyo muda imefika ya kuzaliwa na kuonekana yenyewe, mimi imani yangu sasa diposa inaonekana. Nilikuwa na ile kitu nilikuwa naweka ndani na iko ndani yangu na ni imani. Lakini sasa katika ile imani ni tofauti na imani zingine.
Aha.
Kwa sababu sasa mawazo na matamanio ya akili, mimi kwa sababu nimesoma Biblia. Ukisoma Biblia uende pale mwisho wa ile Biblia kuna kitabu inaitwa Revelation ama Ufunuo na Kiswahili. Na ukienda usome mtu ambaye anaitwa Paulo, kuna mahali alifika akasema, I will come to visions and revelations of the Lord as wiseness and wisdom for paradise. Yaani nitakuja kupata ufunuo. Kuna maneno mengi tunaweza kuwa tunasema, na yale maneno tunaitabua kwa sababu tunafikiria na mawazo yetu, lakini hiyo ni maoni yenye tuko nayo. Unajua mtu anaambiwanga watoa maoni, na ukishatoa maoni unaweza toa maoni yoyote, lakini katika ufunuo ni wakati utaenda upate hakikisho ya ile kitu unatoa maoni juu yake, kwa sababu maoni yako inaweza lingana na pia inaweza tofautiana.
Ndio. Mimi kitu ambacho kwamba nilikuwa napenda kujua zaidi, ambapo kwamba nikutaka kujua tu, je, watu ambao kwamba walikuwa wanakuzunguka wewe, walikuwa jamii yako, familia yako, je, walichukuliaje Uislamu wako? Je, walichukua katika roho nzuri ama walichukua vipi? Ndio nilikuwa kujua kidogo.
Okay, hiyo ilikuwa sio roho mzuri, kwa sababu imani yao wanasema mimi nimepotea. Na katika hali ya kusilimu mimi nimekuwa dereva wa matatu kwa hiyo miaka ya tangu nisilimike.
Ndio. Watatu hapa na Nyahururu ama Nairobi ama sehemu gani?
Hapa na Nyahururu na kwenda mpaka Marilale, kwenda Nyeri, na hii kampuni ya Kwenti na Nuclear nimeshafanya. Sasa nikatoka hapa nikaenda kuendesha ile mabasi ya North Eastern. Na kadri nilikuwa ninatembea nilikuwa na winda windu. Huyo mtu wakati naenda North Eastern, wakati naenda Mandera, wakati naenda mahali, ni kama naenda kujiunga na ugaidi. Unaona? Sasa kusilimika wanaona ni ugaidi. Hawaoni mambo ya imani.
Asante sana. Naam, kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, alhamdulillah tuko na ndugu yetu Muhammad ambaye Kwamba ukimsikia sauti yake, hali yake, unaona bado ana ile shamra shamra ya kanisani kule, kwa maana alikuwa ni mchungaji. Na alhamdulillah leo, alhamdulillah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema anapompenda mtu basi mfungulia kifua chake kupenda Uislamu. Kwa hivyo mwisho kabisa Bwana
Muhammad.
Muhammad, baada ya wewe kusilimu, baada ya wewe kukubali Uislamu na kuona Uislamu ndio dini ya pekee, je, kuna mtu yoyote ama kuna pengine umeshawahi kufanyia mtu pengine kumfikisha ujumbe ama kufanya mtu dawa aje katika Uislamu pengine katika jamii ama katika marafiki?
Ujumbe nimefikishia watu wengi sana, na ile kitu mimi huwa natoa katika ile ujumbe wangu, kwa sababu hata mimi wakati nimesilimika hamuoni madhumuni mazuri katika ile imani.
Ndio.
Mimi niliwaambia tusihubiri mambo ya dini, tuhubiri mambo ya Mungu, kwa sababu wakati utahubiri mambo ya Mungu hutakuwa na utofauti na ile kitu unasema, kwa sababu hakuna, ni ugumu sana ufuate haki ya Mungu uwe Mungu ni mwenye kukuaibisha, kwa sababu ukweli ni ukweli na uongo unakuwaga ni uongo. Sasa mimi wale watu nimewafikishia ujumbe, hata mimi natembeaga na kitabu yako ya Korani hapa, na nikitembea na kitabu ya Korani inakuwaga na translation ya Kiswahili, inakuwaga ya Kiarabu, kwa sababu sijawahi kupata ile wakati wa kusoma Kiarabu kabisa, lakini ile translation huwa nasoma. Na ile Korani nimeisoma kwa undani na kaielewa kwa undani. Kwa hivyo sasa Korani hakuna mahali inaniambia niache Biblia, kwa sababu inasema katika Suratu Maida, hata wale watu wa kitabu hamuko ndani ya chochote msiposimamisha Torati, Injili na hiki kitabu ambacho mliletewa kwenu ambayo ni Korani. Kwa hivyo mambo ya Mungu inaambatana.
Naam, kidogo Bwana Muhammad, alhamdulillah, ningependa pia uweze kufahamu kwa undani na uweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu vinne na pia vile vile baadhi ya nyaraka, na ikiwa kitabu cha kwanza ni kitabu cha Taurati kilichopewa Musa, kitabu cha pili ni kitabu cha Zaburi kilichopewa Nabii Daud, kitabu cha nne kitabu cha Injili ambayo kwamba ni cha Bwana Yesu, kitabu cha nne ni kitabu cha Al-Furqan ambayo kwamba kitabu cha mwisho. Biblia imetokana na lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, yani mkusanyiko wa vitabu.
Mkusanyiko wa vitabu.
Kwa hivyo ukiingia kwenye Biblia utapata kuna nyaraka za Paulo, kuna nyaraka za Timotheo, kuna nyaraka za waraka Yohana, kuna vitabu kama vitabu vya Esther, ambapo kwamba katika Uislamu sisi tuamini kuna nabii mwanamke, lakini katika kitabu cha Biblia kuna kitabu cha nabii Esther ambapo kwamba ni kitabu cha nabii aliyekuwa mwanamke.
Aha.
Kwa hivyo inshallah sisi tunaamini Biblia kwamba ina maneno ya Mungu ndani yake, ila kwamba kuna baadhi ya mambo mengine pia katika Biblia si maneno ambayo kwamba inaweza kumuongoza mtu.
Aha. Katika njia ya Mungu.
Kwa mfano ukisoma kitabu cha Wakorintho 1 mstari wa 25 anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na kwa sababu udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kwa hivyo huwezi kusema Mungu, ikiwa utakubali Biblia moja kwa moja kitabu cha Mungu, basi tutakuwa tumekubali kwamba Mungu ni mpumbavu.
Mpumbavu. Aha. Aha.
Ukisoma kitabu cha Yeremia 4:10 nao pia vile vile nasema ewe Bwana Mungu, hakika uliwadanganya sana watu wao wa Yerusalemu, ya kwamba kutakuwepo na imani, lakini sasa hivi kutakuwa na amani, lakini sasa hivi upango umeingia ndani yao.
Aha.
Kwa hivyo lazima tuweze kuchambua Biblia sana na kuweza kuitafakari, na kama nilivyokueleza, sisi ni walimu wa vitabu vya Biblia na Qur'ani pia vile vile tunafundisha.
Kuelewa. Aha.
Kwa hivyo ndugu yangu, asante sana kwa kutoa muda wako sisi kuweza kuzungumza mambo mawili matatu.
Aha. Aha.
Ningependa utoe usia mmoja tu kwa baadhi ambao kwamba watakuwa wametazama chaneli hii yetu ya Koech Abubakar Dawa na wakakuona wakasema, bwana, ningependa kupata ujumbe mmoja kutoka kwa shekhe yule.
Aha.
Je, unawapa ujumbe gani watu ambao kwamba hawajasilimu?
Okay, sasa ile ujumbe iko ni kuwa mambo ya Mungu hainanga na shaka.
Ndio.
Hata tukisoma Korani inasema hiki ni kitabu cha kisichokuwa na shaka ndani yake, na hakuna mahali Biblia imeandikwa ya kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Dhalika alkitabu la raiba fihi. Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na shaka katika Biblia uko na haki, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa.
Imeandikwa. Ndio.
Sasa wakati tunafuata Korani, tunafuata mambo ya Mungu moja kwa moja, na wakati tunafuata ile mambo, hata ukichambua ile mambo ya mbeleni ulikuwa unafanya, hakuna vile itakustahimili useme ati ya kwamba hii ndio ukweli na hii sio ukweli, ati Korani ni ya uongo, Biblia ndio uongo, kwa sababu Biblia inaonekana hata ile lugha ya Kigiriki ya kitambo ambayo iliteremshwa nayo waliitupa wakaiweka mambo yao.
Ndio. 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 Asante sana.
Kwa hivyo mimi ningesihi watazamaji, hata wenye hawajaingia katika Uislamu, wajue Uislamu ni dini ya haki, na haki si kusema maneno, ni kujua haki na kufuata haki.
Ndio. Asante sana.
Na hiyo haki ukisema umeijua na hujaifuata, hata Korani inasema mwenye ameijua haki na hatekelezi huwa anafanya dhambi.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Basi asante sana ndugu yetu Muhammad ambaye kwamba alikuwa ni mchungaji wa baadhi ya makanisa ya Kikatoliki na bado alikuwa hajaweza kufikia ile cheo cha kuwa kasisi au father au baba, lakini alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu watazamaji wa Koech Abubakar Da'wa, alhamdulillah tunazidi kuendelea na sasa hivi tuko safarini, tunaelekea katika sehemu za Nanyuki, na baada ya Nanyuki tutaelekea katika mji wa Maralal, na baada ya Maralal tutakuwa katika mji wa Isiolo kwa ajili ya kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bado mtazamaji wangu, ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji, kwamba unapendezwa na chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa na unafuatilia kazi ambayo kwamba tunafanya ni kazi ya kulingania kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bado tunahitaji msaada wako, tunahitaji usaidizi wako, kama tulivyoeleza kwamba kuna baadhi ya vitu tunavyovihitaji haswa kama vile tarakilishi au kompyuta au pengine pia vile vile laptop itakayotuwezesha sisi kufanya kazi yetu, kuedit video zetu na pia vile vile mambo mengine, na itakuwa ni wepesi. Kwa hivyo tukasema alhamdulillah tunahitaji gharama takriban shilingi 20,000. Kwa yote ambaye kwamba atakuwa nayo na ana uwezo wa kusaidia, basi usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye kuwa mkono wako kuwa pia mgumu. Ndugu Muislamu, kazi na kuhitaji wewe, kazi na nihitaji mimi na wale wengine ambao kwamba tutaweza kushirikiana nao. Kwa hivyo ndugu mtazamaji ama ndugu mpendwa, tunazidi kukuomba ndugu yangu, una uwezo wa shilingi 1,000, una uwezo wa shilingi 10,000, una uwezo wa shilingi 20,000 na unaweza kutoa bila kuangalia huku na huku, basi tutakuhitaji uweze kufanya hivyo. Kwa hivyo tunatamatisha sote kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.